Okay, quick updates. My name is Mansa and this is Mansa TZ. Welcome back on board. We got Peller and Jarvis all the way from Nigeria to Zanzibar. They're here to spend their honeymoon. Peller said he wanted the real village feeling, the real village taste, and he found it in Zanzibar. Yeah, they got married a few weeks ago and now they're in Zanzibar to spend their honeymoon. I think this is a golden chance for the Tanzanian tourism ministry and ministers. You can approach these guys, Peller and Jarvis. They got a huge influence among Gen Zs. They can be useful promoting our tourism sector. Am I right or wrong? Kwa wale ambao hawafahamu Peller ni nani na Jarvis ni nani, hawa ni live streamers. Hapa Bongo kuna live streamers, na nyie pia hii ni fursa kwenu, mnaweza kuwa approach Peller and Jarvis, wako Zanzibar right now kwa ajili ya fungate. Baada ya kufunga ndoa wiki chache zilizopita, nao wametua Zanzibar kwa ajili ya fungate. Peller anasema alikuwa anahitaji kupata ile hisia ya kijijini halisi na ameipata Zanzibar. So hii ni golden chance, sio tu kwa streamers, mnaweza kumapproach Peller and Jarvis kama watakuwa willing kufanya kazi na nyinyi, lakini pia Wizara ya Utalii muliangalia hili kwa sababu Peller and Jarvis wana ushawishi mkubwa sana miongoni mwa Gen Z, mwa hichi kizazi ambacho ni wamezaliwa 97 kuja juu, 2000 pia kuja juu. Peller and Jarvis wana ushawishi mkubwa sana, so mnaweza kuwatumia kupromote utalii wetu, wakaweza kuwa influence vijana wengine wadogo ambao watawish kuja kutembelea Zanzibar. Peller and Jarvis huwa wanafikisha mpaka watazamaji 100,000 kwenye live stream yao moja. Imagine wanatazamwa na watu 100,000 kwenye live stream moja wakiwa live. So unaweza kuona hii ni golden chance. My name is Mansa and thank you for always being here, keeping enjoying the video. I catch you on another one.
So this is our honeymoon.